President William Ruto is in Kisii County today for a church service at the Gospel Embassy Church at the Kisii Primary School grounds. The head of state has promised numerous development projects for residents of Kisii, including the construction of markets, hostels, affordable housing, infrastructure development, and expansion of the Gusii Stadium to meet international standards. President Ruto challenged his opponents to tell Kenyans of their alternative plans and asked the residents to desist from being lured into divisive politics.
Na ndio tumesema kama serikali bilioni 2 pesa ya serikali between now and June next year tunatoa pesa hizo, na tunataka kuunganisha watu wa Kisii 30,000 wapya katika huduma ya stima, ndio tuhakikisha kwamba kuna mwangaza wa kutosha, tuondoe giza, ndio tuhakikisha kwamba Kisii hii iko katikati ya ile mipango ya kwenda mbele. Nimeketi chini na gavana wenu na hawa wabunge, tukasema hii Kisii town haipaswi kuwa na barabara ambazo ni za matope. Bado tuko na barabara chache hapa Kisii mjini, na tumekubaliana. Nimetuma officers wetu wa wizara ya barabara, tumefanya reconnaissance na tumekubaliana barabara zipi zitatengenezwa, na budget tumeweka tayari ya kwanza milioni 500 ya kuanza kukarabati hizo barabara za hapa town. Tumekubaliana vile vile ya kwamba hatuwezi kuendelea na soko ile ya tambarare kule, wamama wanahangaika na jua, mvua, vumbi, matope, hakuna mataa. Hapa kwenu pale naitwa Nyambera ama inaitwa nini hapo chini? Hapo Nyambera tumewapatia milioni 350, contractor yuko pale, tunajenga soko ya kisasa. Hapa Kisii town pia tunajenga soko market ya milioni 300 ambayo tayari tumewapatia pesa. Kule Ogembo tunajenga soko ingine. In fact, in total zile soko tunajenga hapa Kisii ni soko 19 mpya, na tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 3 ya kufanya hiyo kazi.